Mpenzi shabiki wa Azam TV, naitakiwa kulipia kifurushi cha shilingi 23,000 kwa ajili ya Jumapili nishuhudie dabi.
Ndio manake.
Naomba utupitishe kidogo tu.
Atuambie naye mambo yatakuwaje.
Yaani tutangazie walau hata kwa dakika moja Jumapili. Sasa ndio mpira unatakiwa uanze. Wachezaji washaingia uwanjani, refari yuko kati, anatakiwa apulize game ianze. Karibu sana. Utupitishe kama sisi ambavyo tunapitisha watangazaji na waimbaji Pascal
Njoo mzee mwenzangu.
Mama unalia
Joel.
Njoo mtupe hapa kama mpo taifa.
huko.
Mpo taifa sasa.
Umeelewa?
Moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Uwanja huu ambao umehosti tangu mwaka 2007 mpaka sasa ukishuhudia michezo kadha wa kadha, Yanga kwenye kilele, lakini Simba wakitaka kutibua pilau lao la ubingwa. Mimi ni Pascal Kabombe, niko na mwenzangu hapa James Samuel kukujuza kwa dakika zote 90.
Mwana Afrika Mashariki, Afrika na ujumla, ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo mkubwa. Tanzania imesimama, East Africa imesimama, Afrika imesimama. Tunawashuhudia miamba wa Kariakoo, nyota ambao wanatoka kwenye viunga vya Kariakoo, lakini wanaiwakilisha Tanzania ya Mama Samia Hassan Suluhu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lupaso ni Stephane Aziz Ki ama Clatous Chota Chama? Je, ni Jean Jean Baleke ama Fiston Kalala Mayele? Kana sisi kwa dakika 90 upate kujua nini ambacho kitajiri.
Azam TV, burudani kwa wote.